My guys, Milimani Courts shut down. What is happening in internet today? Sasa kuna mtu ameanza kuleak zile videos za Betty Bayo na Pastor Kanyari. Hey! Na mnasema mzungu alikuwa anapenda Betty Bayo kuliko Pastor Kanyari. But I have not seen any photo ya mzungu like this. Hey! Hey, Kanyari is a gentleman. There is no way that you are going to prove that way. But anyway, guys, there is a new drama. This is after Milimani Court lashes to shut down the drama that is happening involving kids of Betty Bayo. Today it's on 22nd November 2025. Leo ni saa tu, by the way. For those who are watching us in Kenya. But when you tuko in US, it is still Friday in the night. What? Sasa hapa kuna mahali kumeungua, kuna wakawaka. Because watu walikuwa wanasema, oh, Tash ni yeye msee wa malavidavi, Kanyari cannot reach to that particular level of romance. Hey! Look at this particular photo. Shame on you. Shame on all of you who have been saying, hey, Kanyari is not romantic. Kanyari is romantic bwana. Tuache upuzi. These particular knowledges of yours of kushinda hapa mkishangilia mzungu mzungu, oh Tash, we need Tash in our own lives. Okay. Mnataka kamfugo. Watu wanajam sana nikisema Tash ni kamfugo. But tutoe emotions. Tash was a loving guy, but alikuwa kamfugo. Alikuwa amefugwa in short. That is the thing you don't want to tell people out here. Because if Tash was not a kamfugo, will be the one who will be taking responsibility of the kids. Na angalia sasa, naona Kanyari alikuwa analipa for the school fees, analipa for the vacations, analipa for the emergencies. Yet mlimficha ati Betty ako hosi. I think I now start to think that the real friend of Betty Bayo was Pastor Kanyari. Kanyari alisema walikuwa wanaongea. That is the truth. I can now say that is the perfect truth. Hii ya Tash hii ni drama. Tash, how could you not inform Kanyari? Umwambie, by the way, tunataka 260 Betty akuwa admitted. Because hamuko mnataka apone ili akuje atoboe siri zenu. Akuje aseme aligongwa na chupa ya bia. Si ni hivyo? You know that is the reason yenye hamtaki kutuambia. But I have come to realize Tash walikaa hivi wakasema 260K hatuna. Na Tash alikuwa US. US unatembea kama private jet. Ama yeye ni the ghost of Gabatura. Kazi unatembea in thin air. Unafika Kenya within 6 hours. Ndivyo unataka kutuambia? Mtu akufe then na ashara ya asubuhi, alafu saa 6 uko hapo very comfortable, my guy. Ulikuwa tu huko Nairobi, ulikuwa kwa klabu, hutaki watu wajue hivyo. Ndio unataka kuficha this particular whole story should not be known to the public. Oh, it should be, ificha fichwe. We are not going to hide this particular matter anymore. Ndio maana uligojea ukaona Betty Bayo is gone. Oh, I can now come out, sympathize with the people. If you are a caring husband, why were you not at the bedside with Betty Bayo when she needed you? Kamfugo. Kamfugo is a kamfugo. Kauna jamu jamu. Kwani? Tell me in the comment section, what do you think about this particular guy? My good name is Tony and this is Eve Media Kenya. Kuna kitu nataka kutoboa. And I have to say it. You know your friend at your lowest time. The lowest time, your friend will stick with you. Kanyari walikuwa na bonga na Betty.
Each and every particular photo zenye tunaona Kanyari anatoa. Najua saa hii mnajaribu kujificha. Hamwezi. Kujificha nayo hamwezi. Hii nayo imeenda. It's a gone case. Hata mkimbie kwa koti kublock Kanyari sijui asifanye hivi ama hivi. It's not going to work, man. Man, it's not going to work. You already know that Kanyari knew his own mistakes, and that is the one reason that Kanyari hakuwahi move on, hakuwahi oa, because he knew that he loved so much. He loved Betty so much to this particular extent. Hangewahi heartbreak mtu. Kanyari is telling us the truth. Lakini Tash wa Maravidavi anakaa Hollywood movie, anakaa movie zile za Kihindi. Za Salman Khan. Ati oh my soul. Ni kaa soap opera. I don't know. Tuache kupretend saa zingine. We know you. Ukaacha family yako US, unakuja kufugwa huku. We uliacha family yako US, ukakuja ku... My guy. That raises a lot of question. By the way, kuna watu walikuwa na spread rumors ati wife wa kwanza wa Tash alikufa. Hajakufa, my guy. Still in the US. Wewe sijui unafanya nini. There is another story that we have been given today, which is quite controversial. That Betty aliambia beshte yake, huyu muibaji mwenye alizima simu, alimwambia, by the way, mi naenda US kukaanga huko, nishapata papers. Ai, beshte yake kusikia hivi akasema, zi, unataka kwenda US uniache huku and I'm your little friend? What is that? It cannot be happening. Not me watching. So that particular friend is the one who sabotaged the mission. Lakini saa shida iko hapa. Hey. Ati huyo msanii huyo wa kuzima simu ati alikuwa anataka Tash. Wanted Tash to be the BF. Mambo ni mgumu huku kwa hii street, but it is what it is. Sahi Betty is gone. The only people who are still here to fight for her, it is us. And you know what? Damu ya Betty will avenge him. Itaenda iambie, wewe ni wewe you let this particular girl die because ulizima simu. Sasa nitakuwa nikikutokelezea wewe in your whole life. Hawa wasanii ni mahypocrites. Wakati Betty alikuwa anahitaji damu, walipotea wote. Why did they potea? Mbona walipotea? Unafaa ujiulize hiyo swali. I'm coming to you with another episode about that. So stay tuned.